Lazima apate kibali cha Rais Magufuli. Mwalimu wa chuo akitaka kusafiri, mfanyakazi yote wa umma akitaka kusafiri, lazima kibali cha Ikulu. Swali ni rahisi tu, imeandikwa wapi katika sheria za Tanzania? Imeandikwa wapi? Haijaandikwa mahali popote. Rais amejipachika, anatumia mapolisi, anatumia usalama wa taifa, anatisha watu, hana mamlaka yoyote ya kisheria, hana. Anajiingiza kwenye mambo ambayo hayamhusu kabisa. Na sio kwamba watu hawajui, lakini watu wameingiwa hofu, macho hayaoni, wanaangalia hivi hawaoni. Ukisema rais amekosea, hana mamlaka haya, watu wenye wanaoonekana kama wana akili timamu wanataka kukimbia. Sio kwa sababu unasema uongo. Ni rahisi kumzungumza Mungu Tanzania ya leo kuliko kumzungumza Magufuli. Ukianza kumzungumza Magufuli unaangalia hivi, labda kama unazungumza rais wetu ananunua madege, anajenga reli, hapo sawa, lakini vinginevyo imekuwa kama wale mapapa wa zamani wa kanisa Katoliki. There was a time when it was more difficult, it was dangerous kumzungumza Baba Mtakatifu wa kanisa Katoliki kuliko kumzungumza Mungu.
Inquisition.
That is the Inquisition. We have our own Inquisition in Tanzania. It has become more difficult, more dangerous kumzungumza rais aliyechaguliwa na watu kuliko kumzungumza Mungu. We must reject this. Sawa sawa kaka.
Sawa. On that kuna swala lingine la muhimu sana ambalo naona pia it need to be put to death. Wanasema kwamba Mbowe, the chairman of your party, is the one involved in attacking you.
Fair enough. Fair enough. Kwani Mbowe anaruhusiwa na sheria za Tanzania kushambulia na kupiga risasi watu wa chama chake? Anaruhusiwa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sinapaswa ichunguzwe.
Yeah.
Ichunguzwe. Nani aliyefanya hiki kitendo? Ni Mbowe? Ichunguzwe. Ni Magufuli? Ichunguzwe. Ni Bashite? Ichunguzwe. Kwa sababu wanasema huyu bwana mdogo huyu bwana mfalme huyu, siku nashambuliwa alikuwa Dodoma,
Kwenye SUV.
wakati siku rais anapokea nini ripoti ya
Makinikia.
nani ya almasi, na rais huwa hafanyi kikao cha hadhara Dar es Salaam bila Bashite. Siku unashambuliwa mie, Bashite yuko Dodoma navyosikia, eh? Na siku unashambuliwa masaa mawili kabla, rais alisema huyu anayepiga kelele huyu ni msaliti, tuko vitani, na mtu anayetusaliti vitani, wanajeshi wao wanajua namna ya kufanya nini, namna ya kufanya kumalizana huko. Masaa mawili later, I lay down and I hail of machine gun fire. Isn't he a suspect?
Yes.
He would be a suspect to any reasonable police officer. Hata achunguzwe. Eh? Inawezekana nimegombana na watu wengine huko, si inawezekana? Ilibidi wachunguzwe, au sio? Nani aliyeondoa ulinzi kwenye majengo yale? Majengo ya serikali, wanakaa mawaziri, Wanakaa naibu spika, wanakaa wakuu wa idara za serikali, anakaa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Majengo yanalindwa masaa 24, perimeter wall masaa 24. Siku anashambuliwa mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani, hakuna mlinzi hata mmoja.
Do you think Mbowe had the ability to remove the walinzi?
I don't know. I don't know. All I'm saying ni kwamba ilipaswa fanya nini? Chunguzwe. Nani aliyeondoa ulinzi? Ni Mbowe? Inawezekana pengine, eh? Inawezekana ni Bashite, inawezekana pengine ni Magufuli, inawezekana pengine. Sasa inawezekana, haiwezekani, ni swali linalohitaji kuchunguzwa na wataalamu. Jeshi la polisi hawajachunguza, hawajachunguza, wanarusharusha maneno. Oh, wamemficha dereva wa Lissu na Lissu mwenyewe wamejificha Ubelgiji. Ha? Tungekufa siku hiyo ingekuwa lisingechunguzwa kwa sababu hatupo. Eh? Achia mbali ukweli kwamba walisema watakuja Nairobi, mapolisi hawakuja. Achia mbali ukweli kwamba tuna utaratibu wa kisheria wa namna ya kupata ushahidi wa mtu yeyote aliyepo sehemu yoyote nje ya Tanzania, kama tunataka ushahidi wake, hawajaufuata. Achia ukweli kwamba wamenyima matibabu. Achia ukweli kwamba sasa wamenyang'anya na mshahara. Haya yote nakwambia nani ni mhusika. Unahitaji kuwa na PhD ngapi kujua nani aliyetaka huyu bwana katika mazingira haya. Wamepiga watu makanisani, watu waliokuwa wanaomba makanisani, wanamuomba Mungu nipone. Watu wamevamiwa makanisani, misikitini.
Yes, I remember.
Watu ukivaa t-shirt, watu watengeneza t-shirt zimeandikwa pray for Tundu Lisu, ukionekana nayo imekula kwako. Sasa katika haya mazingira nakwambia nani ni mhusika.
Mtu mwenye nguvu.
Kama una akili timamu utajua mahali pa kunyoosha kidole. Kama unaonekana kama una akili timamu unaweza usijue.